Tulitamani kujua, hujatuambia ni kiujumla wewe South Africa ulikaa kwa muda wa miaka mingapi?
South Africa nimekaa miaka 21. Yeah.
Na ulienda wakati huo ukiwa mtoto bado kijana?
Nenda nikiwa bado kijana mdogo tu. Yeah, nenda nikiwa kijana mdogo. Asilimia kubwa umri wangu wote ulikuwa ni kule mpaka natoka ndevu.
Ujana wako na utu uzima wako wote.
Nimeulia kule yani mpaka ndevu natoka kama hivi.
Watu ambao wengi wanakuwa wanafikiria kwenda kule, shughuli zipi hasa ambazo wao wanazifanya?
Kule shughuli ziko nyingi, to be honest. Shughuli ziko nyingi. Zipo nyingi, lakini sasa unajua sisi tunaishi katika itikeli za kibaharia au sio za kibeach boy. Kwa mtu yote ambaye kaishi South Africa, ninapozungumzia itikeli nafahamu kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavizungumza kwamba watu wanaishi katika mfumo gani, unaona bana, kwa sababu inakuwa tunasema siri za jandoni au si siri ya kambi.
Siri ya kambi.
Sasa siri za jandoni inabidi uingie wewe, utaona mwenyewe kwamba watu wanaishi vipi, lakini maisha yapo ya kawaida, watu wanafanya kazi, watu wanafanya biashara zao, au sio bana? Watu wanafanya hichi, kwa sababu nakumbuka South Africa ni nchi ambayo imekusanya mataifa yote dunia nzima. Kwa hiyo jua sasa nchi ambayo ilikusanya mataifa yote dunia nzima, wewe mwenyewe unaweza ukajiongeza kwamba ile nchi inashughulika na vitu gani.
Mr. Msangi, kati ya vitu ambavyo hapo katika kujiongeza, vitu ambavyo tumesikia, huwa tunasikia kwamba moja kati ya watu ambao wanakuwa wanaenda kule shughuli zao kubwa ni kujiunga na magengi ya uhalifu kama uuzaji na usambazaji na matumizi ya dawa za kulevya, ujambazi pia watu wanasikia wanafanya hivyo. Wengine wanasikia wamejiingiza katika masuala ambayo ni kinyume hata na maadili ya Kitanzania, unaona Labda utuambie kuna ukweli wowote na hizo shughuli?
Unajua ni ukweli upo. Unajua nikwambie kitu kimoja brother, watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Maisha yamebadilika sasa hivi, maisha yamebadilika na dunia sasa hivi imekuwa kiganjani, unajua. Hamna kitu ambacho kinafichika. Zamani kulikuwa hakuna simu, hakuna nini, au sio? Lakini sasa hivi kuna mitandao, kuna simu, kila kitu kinakuwa kipo open. Au sio? Kwa hiyo ndio wako watu wanaofanya hivyo na wako wengine hawafanyi hivyo. Au sio bwana? Kwa sababu ile nchi ina mambo yote, ina corrupt zote yani. Ina maisha yote unayojua wewe yale ya kishenzi yapo katika ile nchi. Kwa hiyo unapokwenda pale utachagua nini unataka kukifanya.
Niwe na akili yako.
Exactly, yeah. Ukifika pale utachagua, bana mimi nataka nifanye biashara hii, labda niuze majani, au sio? Nimetumia neno kidogo ambalo halina ukakasi. Nataka niuze sembe, au sio bana? Nataka niwe mwizi, nataka niwe pastor, nataka niwe labda kwa sababu kuna mpaka mashehe kule wanaswalisha misikiti na wanalipwa mshahara, wanapigwa, maisha yanaenda. Ndio maana nikasema wewe mwenyewe unachagua utakapofika pale kwamba mimi najiposition sehemu gani. Hamna mtu atakushikia fimbo wala nini. Unaona bana. Kwa hiyo kila mtu na akili yake. Kutokana kwamba ile nchi ni nchi ambayo imebeba mataifa yote dunia nzima. Sasa nchi ikishabeba mataifa yote dunia nzima, kumbuka kwamba kila kitu kinafanyika pale. Au sio? Yeah.
Kingine labda tungetamani kujua kwa wale ambao wanaenda South Africa, kwa utafiti wangu ambao nimefanya mdogo, nimegundua wengi wao ni watu ambao wanatokea kwa hapa Dar es Salaam, ni watu ambao wanatokea manispaa ya Temeke, lakini pia na manispaa ya Ilala, baadhi ya maeneo kama Kiwalani, Vingunguti, Gongo la Mboto, lakini pia hata mitaa ya Kariakoo. Na kwa Temeke ni Temeke yenyewe, Mbagala na nini. Ni kwa nini hayo maeneo, na ukiangalia kuna namna yanakaribiana, vijana wengi wamekuwa na hayo mawazo ya wao kwenda South Africa?
Yeah, swali zuri. Unajua kwa sababu gani watu wengi wa ukanda wa Temeke wengi ndio wamekimbilia South Africa, tofauti na ukanda huu wa Kinondoni, si Magomeni. Sababu ukiangalia sasa hivi wimbi hata la vijana wadogo kule ni watoto kutoka Mbagala. Unaona? Na hiyo inachangia kwa sababu ya wale wametoka katika maisha magumu, katika familia za kimaskini. Na ukiangalia asilimia kubwa sisi ambao tuko South Africa wengi tumetoka katika familia za kimaskini. Sasa yale maisha ya Tanzania unajua ya unyonge yale. Unaona? Unakuta mtu huyo hapa labda babake yuko vizuri, mamake yuko vizuri, maisha mazuri, gari, nyumba, nini, au sio? Afu mimi nalala chumba kimoja na bibi mkubwa na mzee, au sio bana? Nakuwa sielewi, unajua. Unaona? Hapo lazima mimi niwaze maisha ya mbali, unajua. Sasa kuliko nikae Bongo hapa mimi nije nikuibie wewe hapo rafiki yangu, uje unipige moto, Unaona bora mimi nitembee, unajua. Au sisi nikapambane. Sasa katika kutembea sasa nikapambane kule, na mimi nitakachokikuta kule ndio hicho hicho nitakifanya, unajua. Kwa sababu akili yangu mimi yote nipate nirudi nyumbani kusaidia nini? Familia.
Familia.
Kwa hiyo kule mimi siangalii. Sawa bana. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi wa kule wakifika wanasukumwa kufanya mambo mengine tofauti. Kwa sababu gani? Kutokana na mazingira nyumbani walioyaacha. Watu wanakuwa wanaishi katika itikeli ya kwamba da, unajua bi mkubwa anateseka, bi mkubwa anauza vitumbua maisha yake yote kama vile, au sio? Kwa watu wanakuwa katika speed ya utafutaji, unajua, mpaka mtu anakuwa na over, unajua. Unaona? Na hiyo yote inatokana kwa sababu ya hali ngumu ya nchi yetu, unajua. Unaona bana. Hakuna mtu anapenda kwenda South Africa. To be honest tu, nani anapenda kwenda kuishi katika nchi ya watu na kunyanyasika? Hamna. Lakini watu tunaondoka kutokana kwamba nini? Kutokana kwamba uchumi wetu wa nchi ni mdogo, hamna ajira, au sio bana? Ndio maana watu tunakimbia. Unaona sasa ukifika kule tena unajikuta umeingia katika system na mfumo wa nchi ya watu ambao ule mfumo sio familia na wewe. Lakini sasa inabidi sasa ujoin ule mfumo kutokana kwamba ndio utafutaji wenyewe ndio uko katika mazingira yale. Unajikuta sasa unauza majani, unauza sembe, au sio bana? Vitu kama hivyo.
Wamezungumzia swala la kuweza kukomboa familia huko nyumbani, ndio maana wengi wanakuwa wanakimbilia kule.
Exactly, yeah. Hiyo ndio point ya msingi. Yeah.
Lakini hapo hapo unakuta wengi wakishaenda kule wanakata kabisa mawasiliano na familia.
Yeah.
Nafikia hatua mpaka familia inaamua kumwachia Mungu tu na kufanya dua sasa, na kuona kwamba huyu ndugu yetu labda tumeshampoteza, kwamba ameshamtafuta na kumtafuta bila sababu yote. Kitu gani ambayo inasababisha watu wakisha kwenda huko South Africa wanakata mawasiliano na nyumbani?
Unajua wengi wanakata mawasiliano na nyumbani kwa sababu kuu moja, unajua. Kwa sababu mtu anaingia ile nchi, unajua, akiwa na matumaini, akiwa na hope kwamba mimi nitapata kesho au nitapata kesho kutwa, kwa sababu ile ni nchi ya hope. Kila siku unapoamka unajua utapata kesho. Yaani kila kukicha unajua yani nitapata, lakini unasema nitapata, siku unazofanyaje zinakwenda. Unajikuta umekaa pale katika maisha ya hope, umeishi miaka 7, unajua. Umeona vitu kama hivyo. Sasa unakuta huku nyumbani labda yuko bi mkubwa, yuko sister, afu maisha yenyewe magumu, wanataka hela, wanataka hichi, au sio? Sasa ule uchungu wa kupiga simu nyumbani, kupiga simu nyumbani nitamwambiaje bi mkubwa, au sio? Nitamwambiaje mzee? Unaona? Alafu wakati huo unajua watu wengine, unajua unakuta labda mko kiwanja watu wawili, au sio bwana? Mwenzako katika game kabutua, unajua. Kaja nyumbani labda karekebisha fresh, unajua, afu ndo jirani yako. Afu ndo anakuwa mfano, unajua, nyumbani. Unakuta mamako ndo anamtolea mfano rafiki yako, wewe bwana uko South Africa umekaa tu, mwanao kaja hapa kajenga mamake, ndio sio? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba katika kutafuta kuna kupata na nini na kukosa, unajua.
Makukosa.
Sasa kuta mtu mwingine anaona, bana mimi siwezi kupiga simu mpaka siku nikifanyaje nikipata. Lakini bado inakuwa sio akili ya kibinadamu. Mimi nadhani lazima upige simu, ongee na mama ili upate baraka za nani? Za bi mkubwa, unajua. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaelimisha jamii kwamba tupige simu nyumbani. Au sio bwana? Kutokana kwamba sasa hivi tunapata matatizo makubwa sana, tunakaa kule, mtu anakaa miaka 31, 30 anapata matatizo labda stroke, unaleta nyumbani, familia inamkataa. Kwa sababu anasema huyu mtu hajae kupiga simu hata siku moja. Unaona vitu kama hivyo. Yeah.
Hajawahi kuwa msaada wote katika familia.
Hajae kuwa msaada wote katika familia.
Bwana, ukiangalia sasa hivi ni saa 11:15. Tuko na Mr. Msangi, Mohamed Msangi. Huyu ni baharia, amesema msafiri Mtanzania ambaye aliwahi kuishi nchi ya South Africa kwa muda wa miaka 21 na sasa amerudi Tanzania, yuko hapa. Pamoja na kurudi hapa, lakini hajaacha kuweza kuwa daraja la Watanzania ambao wako kule South Africa na wanapata matatizo. Kwa kifupi, yeye ni kiongozi wa Watanzania ambao wanaishi nchini South Africa. Tunazungumza naye masuala mengi sana, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa, anaweza kutuambia kuhusiana na safari yake, lakini pia na sababu ambayo inawapelekea Watanzania wengi kuweza kuelekea katika nchi hiyo ya South Africa. Kwa visa ambavyo tunakuwa tunavisikia, inaonyesha ni wazi South Africa si nchi salama kwa vijana ambao wanazamia kuelekea. Kweli?
Yeah. Sio nchi salama South Africa.
Tueleze.
South Africa sio nchi salama kwa sababu ile nchi kwanza kabisa silaha ziko nje nje. Unaona watu wanamiliki bunduki kiholela, watu wanamiliki visu kiholela. Unaona South Africa kumiliki bunduki ni swala la kawaida. Unaona bana, kumiliki kisu ni swala la kawaida. South Africa kesi ya mauaji kule, yani unaweza kusema kufungwa kesi ya mauaji upende wewe. Yaani inamaanisha upende wewe vipi? Unaweza ukaua labda Kariakoo au sio? Ukaenda ukaishi Magomeni, unajua kesi hamna hapo. Unaona? Lakini kama umeua hapa, umekaa hapo unasubiri polisi waje wakushike, unaona umetaka wewe kufungwa. Lakini unaweza ukamtia mtu kisu hapa ukajikataa. Unaona? Na hiyo ndio limeisha kwa sababu gani?
Ikawa imeisha.
Unajua wewe kwa nini huo mfumo uko hivyo? Kwa sababu watu wengi hawajui. Sisi kule katika utafutaji wetu, Au sio? Tunapokuwa kiwanja unakuta unafanya mitikasi na watu tofauti tofauti katika mission town yako unafanya kazi, au sio? Unakuta wewe ni Mkongo, huyu Nigeria, huyu Ethiopia, au sio? Huyu Malawi, huyu Zimbabwe, au sio? Huyu anatokea labda mabara ya Asia, huyu Mhindi. Mtanzania niko peke yangu, au sio? Lakini tunaingiliana kinini? Kimitikasi.
Mitikasi.
Unakuta pale labda nitoe mfano, labda tunanunua cheni za nani, za silver hizi, au sio? Tumesimama maskani tunanunua cheni za silver nini, au sio bana? Na pale kilugha tunaizungumza sisi pale ni English tu, lakini wote mataifa tofauti tofauti, au sio? Anatokea mtu pale na bomba, anakuja na kushuti wewe. Wewe ni Mkongo unajua. Sasa mimi nanusu nini? Wakati huo aliuliwa ni Mkongo. Sio, unaelewa?
Inakuwa haikuhusu
Hainihusu. Au anakuja pale aliuliwa Malawi, inanusu nini mimi Mtanzania? Kwa hiyo tunachokifanya sisi pale ni kusogeza viti vyetu, tunahamisha, tunakaa pale pembeni. Hayo mambo yako hata baa. Labda mnakunywa hivi, mimi nawe tunakunywa, au sio? Kwa sababu sijui labda wewe mshikaji labda mmepiga naye deal, mmezulumiana, whatever, I don't know. Mtu anakuja hapa anakupiga bomba. Nitakachofanya mimi nitahamisha meza yangu na bia zangu.
vinywaji.
Ehe. Nasogea pale. Na ikiwezekana hata hiyo kwa kolo uko unakunywa mimi nachukua, unajua. Unaona? Kwa sababu mimi wazuri wanakuambia ngeni mimi. Mimi siingii katika hayo mambo, unajua. Mimi na ngeni. Kwa sababu hata polisi ukija utaniuliza mimi na nusu nini? Nitakwambia kabisa straight forward. This is not my brother. These guys come from Malawi, so what I must do?
Kwa kuna namna ambavyo wananchi pia watoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi,
Yeah, watu watoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi kutokana na kwamba ile nchi asilimia kubwa watu hawafanyi kazi. Watu ni mission town. Sasa tunapozungumzia mission town ina maana ni mambo ya dini.
watu wa dini.
Sasa katika mambo ya dini ina maana ukumbuka kwamba huwezi ukawa mtu wa dini afu ukawa close na serikali. You understand?
Yes.
Lazima uwe against serikali ukiwa mtu wa dini. You understand? Yes. It doesn't matter which kind of the deal. Sizungumzi dini gani, dini gani, zonga ni dini yani.
Yeah.
Umeona? Yeah, vitu kama hivyo.
Aisee, ni balaa sana. Na natamani kujua sasa Wasauzi kama Wasauzi wenyewe ni watu wa namna gani? Unajua ukiongelea Tanzania utazungumzia ni watu wakarimu, wenye upendo, wenyewe Wasauzi ni watu wa namna gani?
To be honest to you brother, wa South Africa ni watu wenye asili ya roho mbaya sana. Watu wana roho mbaya, watu wana chuki. Kwa sababu gani? Sidhani kama atatokea Mtanzania hata mmoja na kumtetea South Africa, kwa sababu sisi wote tumeoa South Africa. Mimi nimeoa Mzulu.
Okay.
Ya, na watoto wangu ni na mtoto wa kike na wa kiume mapacha, na junior right now wako Durban pale kwa Natal. Kwa hiyo nimekuwa katika familia ya Wazulu. Kwanza wao kwa wao hawapendani. Unaelewa? Wale wanakupenda pale ukiwa na kitu. Labda una hela, wametaka pombe kwa sababu wale wanapenda starehe kuliko chochote kile. Wanapenda starehe kuliko kazi. Understand? Wakija pale bar ya nifuna cold drink, wewe utoe hela wapi unajua? Ndicho wanachotaka. Basi. Yaani ndio urafiki wa mtu wa nje na South Africa ni wewe kutoa ulichonacho kumpa yeye. Unaelewa? Yaani akija pale ataka bia umnunulie. Kwa sababu South Africa ni nchi ambayo wanauliwa kwa sababu ya sigara tu. Mtu anapigwa kisu kwa sababu ya sigara, umemnyima South Africa sigara na kupiga kisu. Umeona vitu kama hivyo. Kwa sababu sasa mtu akishakuwa na watu wakishakuwa namna hiyo ina maana ni watu wana roho mbaya. Kwa sababu angalia, nikwambie brother, mimi napokea maiti za Watanzania. Au sio? Naweza nikwambia right now nimepokea maiti karibia 100. Au zinaweza zikazidi za Watanzania. Lakini ukiangalia zile maiti wengi pale ni visu na bunduki. Wengine ni wanawake, wamesababisha tu watu wamefanyaje? Watu wameuliwa. Unaona vitu kama hivyo. Yaani mke wako kabisa anakufanyia mchongo na kuja kuuliwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho.
Yaani mke wako mwenyewe anaweza akakutengenezea
Exactly. Yeah. Ni wanawake wachache sana South Africa wana hofu ya Mungu brother. Kwanza tukumbuke wale watu dini hawana. Dini wale wameletewa unajua. Kwa sababu kwanza wale wamechelewa kupata uhuru, wamepata uhuru 90 na ngapi? 92 unajua.
miaka 9.
Miaka 90 wamepata uhuru wale ya. Unaona? Kwa hiyo dini yenyewe wale wameletewa na mataifa kama Nigeria, Zimbabwe ndio wameingiza dini pale. Unaona, kwa hata hizo dini zenyewe sio kwamba eti wanazijua kiivo, ni dini ambazo wameletewa tena na watu weusi wenzao.
ST Bongo, nyumbani kwanza.